Wakati Mamlaka ya Bandari Nchini TPA ikikusudia kuongeza ufanisi kwenye usafirishaji wa mizigo na abiria kwa kuboresha miundombinu, wadau wa usafirishaji wameiomba serikali kuangalia upya tozo za nauli za mizigo ili kumpunguzia mzigo mwananchi. Hayo yamebainishwa kwenye kikao cha wadau na watumiaji wa bandari kanda ya Ziwa Victoria, ambao licha ya kuipongeza TPA kwa hatua inayochukua kuimarisha biashara ya usafirishaji katika Ziwa Victoria, wamesema kodi hizo zinapaswa kuangaliwa upya ili ziendane na hali ya maisha ya watu.
Wadau wa usafirishaji kutoka bandari binafsi na serikali wamekutana hapa.
Lengo kuu ni kufahamu miradi pamoja na taarifa mbalimbali za utendaji katika bandari.
Ni kikao kazi cha kwanza cha maboresho ya bandari mkoani Mwanza.
Tunategemea mpaka mwisho wa mwaka huu Marine Services zitakuwa na meli katika ziwa Victoria, tutakuwa na meli 7 ambazo ni operational.
Wananchi wajiandae kwa maana kuzitumia hizi bandari ambazo tunaboresha, lakini pia kulinda hii miundombinu ambayo serikali inawekeza fedha nyingi.
Hili la tozo za usafirishaji linaonekana kero kwa wadau.
Kodi za mizigo zina tatizo mara mbili, kwa sababu analazimika kulipa nauli kama abiria, lakini akafurushi kadogo pia anatakiwa akalipie. Kwa hiyo ningeomba hizi nauli, kodi za mizigo ziangaliwe, ziwe na uwiano kwenye bandari zote.
Yaani abiria anapolipa nauli anapaswa na yeye kuongezea shilingi 1000 kwenye nauli yake. Lakini wakati huo huo port charges pia zinakusanywa na TPA kwenye bandari za TPA kiwango ambacho ni shilingi 500, 600 na zingine mpaka shilingi 300. Sasa la kwanza tumeshindwa kujua nani mwenye mamlaka ya kukusanya port charges.
Aaron Kisaka ni mkurugenzi wa huduma za uchukuzi.
Ziwa letu hili la Victoria ni jukumu letu sasa kama wadau kuhakikisha ya kwamba tunalitangaza ipasavyo na kutafuta mizigo inayoweza kwenda nchi za nje katika nchi hizo au kuja katika nchi yetu, kwa sababu hiyo ndio sehemu ya biashara itakayowawezesha wananchi wetu kwanza kuingiza vipato kutokana na biashara watakayofanya.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.